Ndivyo hali ilivyokuwa ndani ya bunge la kaunti ya Nyamira kwa siku ya pili sasa. Wawakilishi wadi wanaodaiwa kuzuiwa kuingia ndani ya bunge hilo wakizua vurugu katika kikao cha leo. Vurumai hiyo ikitokana na tofauti za mirengo miwili ndani ya bunge hilo, moja ikiegemea upande wa spika wa bunge hilo Moffat Teya na kundi la pili likiunga mkono kauli ya gavana wa Nyamira Amos Nyaribo.
Because members are called honorable members. They are not supposed to make noise. They make a request, the speaker gives them chance to speak. So when members go out to make noise and blow whistles, then that is disorderly.
Mwanasheria hawezi kushikwa, hatakikani kushikwa kutoka jengo la bunge, kwa sababu pale inaitwa protected zone, ambapo hatakikani askari hawezi ingia mpaka chamber speaker kwenye.
Maafisa wa usalama wakilazimika kuingia ndani ya bunge kutuliza hali ya mguu ponye. Mwisho wa mambo, wabunge wawili walikamatwa na maafisa wa polisi. Hata hivyo, wawakilishi hao wawili waliachiliwa huru baadaye.
Knowing that they do not have numbers because they number around 9, they then decided to make noise and they were drunk. Others came with serious liquor and they wanted to shout down the speaker. The speaker has the powers under the standing orders to excuse them so that they can withdraw for a sitting and come back sober. They refused.
If there is no Gesami, there is no peace here.
Wajumbe wenzangu kutoka hii kaunti ya Nyamira, tusilete siasa ndani ya maendeleo. 2022 iko mbali.
Ikiwa ni siku ya pili mfululizo ambapo vurugu inashuhudiwa ndani ya bunge la kaunti ya Nyamira, wito unazidi kutolewa kwa viongozi wa kaunti hii pamoja na wawakilishi wadi kudumisha amani wanapotekeleza wajibu wao ndani ya bunge hilo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa nje ya bunge la kaunti ya Nyamira.